Hamo, Hamo, Hamo. Imekuwa long, long time since nikuje hapa to talk about some issues. Nimekaa silent for a quite a long time now. Today is the day. Nimeamua nikuje hapa maana nimeona whatever has been happening in your life. Umetry to be a savior to many, but the more unakuwa savior, the more people hawakuamini. Ndio maana sasa nimerudi for a very long time yenye hatujakuwa tukionana na communicate, but right now nimerudi to safeguard you as I did and as you used to do. First, nimeona some people wanasema that uko associated with the Queen Mother, of which I am here kukatana na hayo maneno and to say that we mimi Akoth ndio tumekutuma to several missions zenye umekuwa ukienda. And some people wanaweza fikiria that umeenda kwa mission kutafuta sifa ama kukuwa prominent ama kujijengea jina, but hiyo ni mzingo sisi tumekupea kutafuta suluhisho kwa familia za watu. Familia mingi zinaumia huko and you are needed, yet a few people wamechoose kukuharibia jina, wamechoose kukuita majina, wamechoose to go against whatever unawaambia, na wengine hata to go to an extent of ruining your name online. Hamo.
So mazee, hello guys, welcome back again here at Hamo Official Channel. Mazee, each and every time mi huwa nashukuru for the support yenye mnaendelea kunionyesha. I can't take your support for granted, mostly your players. I've been quiet for some time. I hope you understand maybe my condition. Saa na feel too poor, saa hivi venye mnaniona niko too fit. I'm good and I'm totally good and nashukuru Mungu kwa hiyo. It has not been simple throughout, but naweza simama tu hapa niseme ni Mungu tu amenifikisha tu hapa na amenipea like a second chance of living, and I appreciate sana sana for that. Mostly your prayers, nyinyi mko hapo, kuna wenye wananipigia tunaomba kimoja, and I appreciate for that, and I can't siwezi chukulia for granted. So yeah, that's maybe about my condition. Nimekuwa too fiti and maybe to take maybe some few minute challenges out there, because it has become to my concern kuona like watu like wananichukulia on another way, because I've seen maybe some few channels zikikuja kwa kusema like Hamo is working with the Queen Mother. Juzi juzi nimeona at a certain TV inaitwa sijui Kaismi ikisema like I'm working with the Queen Mother. I don't know, zinaweza zita tu hot airs, hot airs ziko tu hapa kuniharibia jina. Na mimi nasemanga tu kitu moja, hakuna mtu mbaya mwenye anaweza rushiwa tu mawe. Hakuna mtu mbaya mwenye anaweza rushiwa mawe. Wanarushiwanga mawe wale watu wazuri. And me, I'm able to face those challenges. Na sinanga story mingi na hiyo. Na iacha tu inaenda, najua tu Mungu atakuja kuwa mtetezi wangu, because I know mimi nikienda kwa a certain mission siendangi nikitaka faida by the end of it all. Because kuna wenye wanasema, oh, mimi Hamo hatuwezi kuamini. From the first day yenye niliharibiwa jina na nikakubali. But I know I'm here for a purpose. And I'm not here and the end of it all nikitaka advantage out of that. Sikuangi hapo kwa vitu, but I'm able to face all the challenges here and out. But of all, si kila mtu mwenye anaweza kuja kukuongelea vibaya. I have some few. It's better you preach the gospel, wasikilize watu wachache, rather than ukuwe na watu wengi wenye wanakuoppose, of which are not supporting you. I have some few friends of mine who support me, wenye wananiombea, and those are the people who keep me moving, and I appreciate them all the out. Nawaambia tu Mungu awasaidie. So for the family of Doreen Mwende and Riaga, nilisema like the last time was nikikumbuka nikiongea ilikuwa about the mission, na nikasemaje, I won't step aside out of the mission. It was a mission I was given by a God, na nikasemaje, I have to accomplish that mission I was given. Now that I'm well, sasa nasikia tu vizuri, nasikia tu nikiwa strong. The mission now begins. The mission now begins. Na nimeona like kumejitokeza watu wengi, na maybe some about my condition, about nimejipata like nimesema vitu mingi. There is this lady alikam kunitoa hospitali anaitwa Adeze, and some few issues may raise about that lady, na watu wananiambia ni watch out on what maybe Adeze is saying. For me, for real, wanasema Adeze is working for Maxwell. I don't take your comments for granted. I don't take your advices for granted. And nisi akisema like ametumwa kuja kunisaidia kwa mission. Akoth yeye mwenyewe, because I know I'm expecting Akoth. Ni atakuja kuniambia Hamo, huyu ndio utaenda na yeye kwa the mission. There are two missions now. There's the mission of Doreen Mwende and Riaga, and another mission of Diki and Shiba Mango. You all know the story for that family. So these are two missions. And now venye ile mioto nimerudi nayo, hii the mission of Doreen Mwende and Riaga itakuwa tu a mission of its own. I will deal with two missions at a time because I know I'm capable of that, with the help of Ali and the help of Akoth and maybe with the help of Mulokoze. I know I'll make it. I know I'll make it. Plus maybe wasaidizi wenye nitatumiwa na Akoth watakuja kunisaidia. So for the story of Adeze, right now penye nimesimama sahi, me as Hamo, I'm not here to trust anyone. I'm not working with her. Ni venye tu alinitoa hospitali sikuwa najijua. I'm not working with Adeze. I want to clear that out. And I'm also here to clear the way out. I don't work for the Queen Mother. That's something I can't do. Nilitokanga kwa Mr. Maxwell kitambo na siwezi toka ama siwezi rudi mahali nilitoka, na siwezi msaliti Mungu just because of one or two, three issues. To clarify, I am not working with Adeze and I'm not working for the Queen Mother kuenda kunyanyasa the family of Doreen Mwende. I'm not part of that. Again, I saw the guy called Mr. Matthew wenye who work na Mr. Maxwell akisema amechange. Akisema amechange. I'm not here to trust on anyone. I know mi nashingi kujua like I'm the main target each and every day of Mr. Maxwell. And you guys, you know, Mr. Matthew amekuwa akiwork for Mr. Maxwell for maybe some few months, almost a year. Sasa ni yeye huyo amesema anataka kuconfess achane na Mr. Maxwell, aniingililie kwangu tuweze kusaidiana like me, Matthew and Adeze kumkomesha Mr. Maxwell. That's something I want to do. That's something I won't do. If you are to confess, confess yourself or confess on your side. Maybe hata siwezi jua like you, Matthew and Adeze mko kimoja, mkuje mimi mniangamize ama mkuje mninyanyasa tena like Maxwell used to do. Change on your own, do your things on your own, but leave me aside. I do my own things. I will do my own things. Nimeona like ukiweka wala marafiki wengi wakue like kila mtu anakuja anaingia in your life, kila mtu anakuja anaingia, anakuja anakuchimbia, mwisho mwisho anakuja na kuumiza. Right now I'm not going to trust on anyone. Nimesimama kivyangu and I know wenye tunasaidiana nao tutasaidiana na my spirit. Akoth, Ali, Mulokozi na wengineo. So I don't have much to say. Director, hizo nasikia. What are those? Director, hizo ni nini? What are those? Hizo ni nini, director? Hizo ni nini?
Ha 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 ha. Hamo, Hamo, Hamo. Imekuwa long, long time since nikuje hapa to talk about some issues. Nimekaa silent for a quite a long time. Now, today is the day. Nimeamua nikuje hapa maana nimeona whatever has been happening in your life. Umetry to be a savior to many, but the more unakuwa savior, the more people hawakuamini. Ndio maana sasa nimerudi for a very long time yenye hatujakuwa tukionana na communicate, but right now nimerudi to safeguard you as I did and as you used to do. First, nimeona some people wanasema that uko associated with the Queen Mother, of which I am here kukatana na hayo maneno and to say that we, mimi, Akoth, ndio tumekutuma to several missions zenye umekuwa ukienda. And some people wanaweza fikiria that umeenda kwa mission kutafuta sifa ama kukuwa prominent ama kujijengea jina, but hiyo ni mzingo sisi tumekupea kutafuta suluhisho kwa familia za watu. Familia mingi zinaumia huku and you are needed, yet a few people wamechoose kukuharibia jina, wamechoose kukuita majina, wamechoose to go against whatever unawaambia, na wengine hata to go to an extent of ruining your name online. Hamo, I'm here to tell you that niko na wewe in this situation. And right now vile nimerudi, I won't go back again. The moment that nitarudi, I will go back when kila kitu itakuwa settled. Najua some people wamekuwa wakisema tio Ali went, tio Ali alifanyiwa nini na Maxwell, but nimerudi na saa hii nimerudi kwa vishindo. No one, no one, Hamo, will step your way and escape safely. Take that to the bank. I am the one who will be with you everywhere you go. Everything you do, it will succeed. Those who are against you, it's high time they prepare for their failure. Because I won't allow anything, anything at all to happen to you, Hamo. Na hiyo nayo nimeapa through the power yenye niko nayo na power ya Akoth, that mtu yeyote atasimama kupinga kazi yenye unafanya, mtu yeyote atasimama kuenda kinyume cha maneno umeelekezwa, their downfall will come their way. Hamo, Hamo, you are gentleman, come on. You are strong, come on. Acha kulalia hapa, acha kulialia ati juu ya maneno ya watu. You have a long way to go. You have some missions which are pending, which are waiting for your response. We have some other missions, some other places. Acha kulala simply because of one or two people accusing you of fake things. And I've watched that severally. That is why nimerudi. Because nimeona if we continue like this, then Hamo will be no more. Na nikaona pia you got attacked. But by then I had some plans concerning some missions. That's why I couldn't come. But right now, niko hapa. Na Hamo, please, acha kuamini any person coming on your way. Stop to Trusting people, please. Sio kila mtu anakuja akisema anataka usaidizi anakuja kwa nia mzuri. You have seen how people wanageuka. Umejaribu kuona vile watu wako na nia mbaya kukuhusu, vile watu wana work day and night to bring you down. Usichekeshe chekeshe tu anybody coming on your way. It is simply because anataka usaidizi. Some are fake. And as you know, my father, whatever anafanyanga, so you better be careful because hujui whatever anaweza kuwa na plan to come on your way. And so, with that being said, Ali amerudi na Ali amerudi na vishindo to silent whoever will come on your way. So prepare, get ready and stand for the mission. Stay strong, Hamo. I have you now. You are not alone anymore. Better uanze kuringa, maana nimekuja with a special force which haitasimamishwa na mtu yeyote. Akoth is on the way na several angels wenye utakuwa unakabidhiana na wao each and every time. Some of them may pretend to be good na wengine watakuwa wabaya naturally, but be careful. Hamo, Hamo, Hamo. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I